Ndugu mpenzi mtazamaji wa Johntv Online, leo nimekuletea fursa kabambe kabisa kutoka kwa mwanadada wetu pambe mjanja ambaye amejua kuiwahi fursa na sasa anafurahia manufaa kutoka kwenye fursa hiyo aliyogundua. Ndugu yangu, endelea kuwa nasi ujifunze mengi na ujue nini hatima ya kumeki fursa mapema. Da, mwanadada wetu karibu sana, maana wengi wanatamani kujifunza kutoka kwako. Habari yako madam?
Nzuri, habari.
Safi kabisa, mzima wa afya?
Mi mzima kabisa.
Hakika kiukweli ninakuona kweli ni mzima wa afya. Sasa katika pitapita zangu nilikutana na bidhaa yako inaitwa kwa jina gani vile?
Naitwa Gold Natural Honey, asali asili.
Ya yes, asali asili.
Asili.
Jamani, asali tunapozungumzia honey ni kwamba kinatokana na viumbe hai insect waitwao nyuki. Dada anatuelekeza mengi, alianzaje mpaka kufikia hapa. Madam, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika biashara yako ya uuzaji wa asali yako?
Changamoto ya kwanza ni usafiri. Watu wanahitaji asali, yaani kusafirishiwa maeneo mbalimbali, lakini kwa sababu na changamoto ya usafiri inakuwa ni kubwa.
Oh, usafiri, si ndio? Ina maana ila si unawasaidia kwamba ni free delivery?
Kiukweli asali yangu ni free delivery. Hata ukitaka nje ya nchi ya Tanzania nitakufikia, ndani ya nchi ya Tanzania nitakufikia, mikoani kote, wilayani nasambaza.
Ya mwanadada anatuambia kwamba ni Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Pia hivi ulipata hamasa gani? Yaani ni kipi ambacho kilikusukuma kufanya kitu kama hiki? Maana ni wadada wa kike sana wenye ujasiri kama wa kwako wa kufanya vitu vikubwa kama hivi.
Kiukweli chanzo kikubwa cha kupenda biashara, mimi nimezaliwa katika sehemu ya biashara. Mamangu ni mfanyabiashara mkubwa. Kupitia yeye nimejifunza mengi. Nimeona sio kwamba ni mwanafunzi, mwanachuo, siwezi kumake fursa. Nikamshawisha mamangu, nikamwambia nahitaji kuwa mfanyabiashara, akanifundisha jinsi na namna ya kupita, nimepenya kimtindo huo.
Kwa hiyo ina maana mama ndio mchango mkubwa wa biashara yako mpaka sasa.
Kiukweli mpaka sasa hivi mama yangu ndio ni kama mkurugenzi wa kampuni yangu ya Gold Natural Honey. Yeye ndio ana manage kila kitu, kwa sababu alivyoona mchango wangu mkubwa wa kuwa, yani alivyoona hamasa yangu kubwa, kanisapoti kipesa, kimawazo, yeye ndio support yangu kubwa. Na mpaka sasa hivi kampuni hii inaendelea ni kupitia mgongo wake.
Oh, inapendeza sana kiukweli, naweza sema ni mama mzuri ambaye anamjali mwanawe na hataki mwanawe akapotea, kwa sababu dunia tuliyopo sasa ni dunia ambayo imechafuka sana. Wadada wengi wanatumia miili yao kwa ajili tu ya kuendesha maisha yao, na wakati fursa ni nyingi sana. Kwa hiyo dada yetu leo atakuwa ni moja ya mfano. Sasa hivi ni kiwango kipi cha pesa au ni kiasi gani cha pesa ambacho una uwezo wa kuingiza kwa siku moja kutokana na biashara yako ya Golden Natural Honey?
Kiukweli asali ina faida na napata kiasi kikubwa cha pesa kulingana, yani sometimes naweza nikapigiwa simu na wanahitaji asali. Mtu akihitaji kama asali lita 5 namuuzia kwa shilingi 50,000. Mara nyingi nauzia ma supermarkets, nauzia maduka makubwa. Mtu anaweza kawa anahitaji mzigo hata 100,000, akichukua zile asali za kiasi fulani hapa na ni kama sample ya asali.
Ndio.
Ukiona hii Gold Natural Honey, asali asilia, ni asali ambayo inauzwa kwa shilingi 3,000 tu. Ipo kubwa yake ambayo ni kiasi cha robo nusu lita I mean, na inauzwa 5,000. Lita moja inauzwa shilingi 10,000. Asali hiyo mtu akihitaji kwenye masupermarket, akihitaji kwenye maduka makubwa, naiuza kwa bei ya chini kidogo ili na yeye aweze kupata faida. Na kiasi cha pesa ambayo naweza nikaingiza inategemeana. Muda mwingine unafikisha hata 100,000 kwa siku kulingana na upepo ulivyoingia.
Chini ya hapo na zaidi.
Ya, hakika kazi ya sukari ni kubwa sana, ni kubwa sana jamani. Kama mnavyoiona bidhaa hii imeandikwa Gold Natural Honey. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na madamu hapa kwa ajili ya kujichukulia faida yako na fursa yako pia. Lakini pia una uwezo wa kumkabidhi mtu private, yani kwamba akaa kama wanaitaga, yani ukaa kama supplier, yani akaa kama supplier.
Hiyo inafanyika. Tunahitaji sana maagent katika nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kusambaza asali na kama mwaminifu, tunampa asali kama hii, tunampa akisambaza, kama tunaweza tukampa asali ukubwa huu kiasi fulani, akizisambaza zote zikaisha, anapata pesa kiasi fulani. Yaani tunahitaji hivyo.
Ya, nadhani ndugu yangu dada yetu leo amegundua fursa, si mbaya ukaenda ukazungumza naye pia ukajiwekea na kujitengenezea kipato kupitia pia hata mkono wake, ya, kwa sababu haya ni maono yake aliyowaza yeye, hatujui, huenda hata ni Mungu alizungumza naye. Sasa kwa kumaliza, labda tunaomba utaje namba za simu na mawasiliano, jinsi gani watu watakupata, kwa sababu uhitaji wa asali ni mkubwa mno, kwa sababu asali ina faida nyingi na inafanya vitu vikubwa sana ndani ya mwili wa binadamu. Sasa tunaomba uwatajie mawasiliano.
Kwanza kabisa kwa majina yangu mwanzo sikujitambulisha, naitwa LOVENESS Anton. Namba zetu ziko hapa. Kuna namba ya kwanza ni 0785885307. Hiyo ndo namba ya mkurugenzi ambayo ni mama yangu, na namba inayofuata ni 0688770774 ambayo ni namba ya kwangu mimi mwenyewe, na ya mwisho utampata 0628103050, itakuwa namba ya kaka yangu. Karibu sana na Mungu atakubariki.
Jamani, kwa kumaliza acha niseme, lakini pia walijitahidi kutengeneza posta ya kazi yao. Inasema hivi: Gold Natural Honey, ladha halisi, fahari ya Tanzania. Ndugu yangu, usichelewe, wakati ni sasa, wahi fursa.